Ni Jumanne tulivu ya Novemba 28 na MCL Digital inakukaribisha kwenye muhtasari wa habari kubwa zilizojiri leo. Studioni utakuwa na mimi Heret Makweta. Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan leo alikuwa miongoni mwa makumi ya viongozi wa kigeni waliohudhuria kuapishwa kwa Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta. Makamu wa Rais amewasili Nairobi asubuhi ya leo Novemba 28 kumwakilisha Rais John Magufuli katika sherehe hizo zilizofanyika katika uwanja wa Moi Kasarani. Mwanasiasa mwingine kutoka Tanzania aliyehudhuria sherehe hizo ni Waziri Mkuu wa zamani Edward Lowassa. Rais wa awamu ya 4 Jakaya Kikwete aliandika kupitia akaunti yake ya Twitter asubuhi ya leo kuwa ameshindwa kuhudhuria sherehe hizo kutokana na kubanwa na shughuli nyingine muhimu. Hospitali ya Taifa Muhimbili inapeleka wataalamu 7 nchini India kujifunza upasuaji mkubwa wa magonjwa ya ini ikiwemo upandikizaji wa kiungo hicho. Akizungumza na vyombo vya habari leo Novemba 28, mkuu wa kitengo cha mawasiliano ya umma kutoka Muhimbili Aminieli Aligaesha amesema wanapeleka wataalamu hao kwa ajili ya mafunzo ya kufanya upasuaji mkubwa.
Mara baada ya kufanikiwa kwenye upasuaji wa kupandikiza figo ambao tumefanya kwa mafanikio makubwa sana wiki iliyopita tarehe 21, lakini pia mnakumbuka Juni mwaka huu tulifanikiwa pia kufanya upandikizaji wa watoto watano kwa kuwasaidia kuwekea vifaa vya kusaidia kusikia wale watoto ambao wamezaliwa bila kusikia. Na sasa tunakwenda kwenye hatua nyingine kubwa na kihistoria katika nchi yetu kuhakikisha kwamba tunakwenda kwenye hatua ya upandikizaji wa ini. Kwa hiyo niseme tu kwamba sasa hospitali inapeleka wataalamu 7 kwenda nchini India kwa ajili ya mafunzo ya kufanya upasuaji mkubwa wa magonjwa ya ini pamoja na upandikizaji wa ini. Timu hii ya wataalamu inajumuisha madaktari bingwa 4 wa magonjwa ya mfumo wa chakula na ini, lakini pia kutakuwa na wauguzi wawili wanaosimamia mfumo ya hadubini na mhandisi wa vifaa tiba mmoja, yani biomedical engineer, anayesimamia mitambo ya hadubini hapa hospitalini na hususan katika kitengo hiki. Sasa mafunzo haya ya wataalamu 7 wanaoondoka yatachukua kipindi cha miezi 3. Wanaondoka kesho na tunatarajia kwamba watarejea hapa nchini wiki ya kwanza ya mwezi Machi mwaka 2018.
Mkuu wa wilaya ya Mafia Shaibu Mnunduma amewataka wafanyabiashara wa samaki na mazao ya bahari wilayani humo kufuata sheria, kanuni na taratibu katika shughuli zao. Akizungumza katika mkutano wa hadhara, Mnunduma amesema iwapo hawatafuata sheria ni vigumu kwao kujiendeleza katika shughuli zao.
Mengi hapa sisi tunatakiwa tuyafanye ili watu tukishaanza hivi na pakipendeza, maana yake watu wengi watakuwa wanakuja hapa Mafia kuja kufanya biashara. Sasa waje hapa, hata soko lenyewe hatuna, hata stendi yenyewe hatuna, hata meli yenyewe ya kubeba mizigo hatuna, hata nini hatuna. Haiwezekani. Lazima tutengeneze mazingira mazuri ili wakienda huko wakatoe sifa nzuri za Mafia. Mheshimiwa mwenyekiti hapa halmashauri amezungumzia, zipo juhudi mbalimbali ambazo kwa maana ya serikali tunazifanya kuboresha usafiri hapa, lakini vile vile halmashauri imejipanga kwenda kununua chombo cha usafiri. Tumeshaanza utaratibu, mchakato, ikiwa pamoja na kupata specification za hicho chombo. Hicho chombo kinakaribia kwamba halmashauri itatakiwa iwe na bilioni 5.5 ili kuweza kununua chombo ambacho kinaweza kuingiza na magari na mizigo na abiria. Inshallah, naamini kwenye bajeti yetu ya mwaka unaokuja itajionyesha wazi kwamba wapi sasa tunakoelekea. Lakini tunatarajia tukakope. Tukikopa inabidi tulipe. Hela za kulipa tutazipata kutokana na haya makusanyo madogo madogo ambayo tunatakiwa tuchangie kila mmoja.
Kwa leo tuishie hapa kwa ahadi kuwa ukinunua magazeti ya Mwananchi, The Citizen na Mwanaspoti utapata habari nyingine nyingi kwa undani. Kumbuka pia tovuti za magazeti hayo na mitandao yake ya kijamii itaendelea kukupatia habari moto moto zitakazojiri ndani na nje ya nchi kila wakati. Asanteni.